J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Wa NBC Premier League mchezo wa 13 kwa Dar es Salaam Young Africans, ambapo anashuka dimbani leo akiwa mwenyeji hapa Azam Complex akivaana na Dodoma Jiji Walima Zabibu, kama unavyoona kwenye bango ambavyo linavyoonyesha, ikiwa leo ni tarehe 5 Februari 2024, Dar es Salaam Young Africans Dodoma Jiji FC, kiingilio shilingi 2000, VIP B shilingi 10,000, lakini pia tunaona hapo shilingi 5,000 mzunguko. Ni saa 1 usiku na wote mnakaribishwa, ndivyo vile ambavyo bango linasema. Na sisi tuko hapo kwa ajili ya kukuletea matukio yote nje ya uwanja na baada ya mechi. Mashabiki vile ambavyo naona mchezo huu utakuwa aina gani kabla ya mechi, lakini pia baada ya mechi. Mpaka sasa tukifahamu Dar es Salaam Young Africans ana pointi 31 katika NBC Premier League. Lakini ikumbukwe ni mchezo wa kuvutia sana, japokuwa jana tukupata nafasi ya kuweza kuwasikia makocha ya timu zote mbili, lakini kivyo vyote vile watakuwa wamejipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha mchezo wa leo wanatoa burudani kwa mashabiki wa soka na Watanzania kwa ujumla ambao wanafika uwanjani, lakini pia ambao wanafuatilia kupitia runinga zao, sasa pia ambao wanasikiliza kupitia radio zao ambazo zina haki ya kurusha matangazo ya Ligi Kuu Tanzania Bara au NBC Premier League. Sisi jukumu letu ni kuendelea kukuletea matukio ya nje ya uwanja. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, itakuwa ni vizuri sana. Lakini udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, Sweet Africa Hotel, wanaitwa pia Social Education Center, wanatupa udhamini mkubwa sana, na KDK Accessories ambao kwa pamoja wameungana kutupa udhamini kwenye kuendelea kwenye matukio haya leo ambayo yanaendelea hapa Azam Complex Chamazi, mchezo ambao unachezwa wa NBC Premier League majira ya saa 1 usiku. Lakini ukumbukwe kwamba mchezo wa NBC Premier League msimu uliopita walikutana hapa, mechi ya mwisho Dar es Salaam Young Africans ndio mechi ambayo walitangaza ubingwa hapa dhidi ya Dodoma Jiji mabao 4-2. Tunafahamu goli la Kennedy Musonda ambalo liliwatangulia Dodoma Jiji, lakini baada ya hapo walisawazisha na wakaongeza bao jingine, lakini mkombozi Mudathir Yahya alikuja kusawazisha bao la pili. Tunakumbuka Faridi Musa katia kamba ya tatu pamoja na tena akarudi tena Mudathir Yahya bao la 4 ambalo liliwafanya Walimazabibu wakose nguvu tena ya kuendelea kushambulia au kuendelea kung'ang'ana kwamba leo Dar es Salaam Young Africans atangazi ubingwa. Sasa ilikuwa ni mechi ya kutangaza ubingwa. Leo anakutana tena katika ungo ya kwanza ya michezo 15, ile hatua ya kwanza, mechi yao ya kwanza wanakutana Dodoma Jiji na Young Africans, ambapo Young katika mzunguko wa kwanza Young Africans yeye yuko katika uwanja nyumbani Azam Complex. Yatajirudia yale ambayo ilitokeza msimu uliopita katika mechi ya mwisho, tukiona mabao mengi. Mchezo wa mwisho takriban mabao 6. Tukiangalia upande wa Dar es Salaam Young Africans goli 4, lakini upande wa Dodoma Jiji ulikuwa ni goli 2, jumla goli 6. Lakini kumbuka kipindi hiko Young Africans ilikuwa chini ya mwalimu Nasreddine Nabi na ikiwa na baadhi ya wachezaji ambao walishaondoka sasa hivi kwenye kikosi kama kina Fiston Kalala Mayele, tunaona kina Jesus Moloko, wakina Juma Shabani, Yannick Bangala ambao walihusika katika michezo hiyo, lakini sasa hivi iko chini ya coach Miguel Gamondi na baadhi ya maingizo mapya kina Zouzoua Pacome, tunamuona Joseph Gwede ambaye dirisha dogo la usajili alitangazwa. Mbali na hapo pia tunamuona mchezaji kama Maxi Mpia Nzengeli na wengine wengi. Lakini upande wa Dodoma Jiji tunaona pia hata kocha alikuwa ni Melis Medo, hivi sasa kocha ni Francis Baraza, huyu ni raia kule plus 254 nikimaanisha Kenya, ndiye ambaye anakiongoza kikosi cha Walima Zabibu kutoka pale DODOMA nikimaanisha Dodoma, na wanaita Dodoma Jiji timu yao, na maana Dodoma sasa hivi ni jiji. Vipi wataweza kulivaa jiji la Dar es Salaam Young Africans? Leo shughuli ipo hapa Benjamin Mkapa. Lakini pia msimamo mpaka sasa Dar es Salaam Young Africans, tunafahamu Dar es Salaam Young Africans wao wako katika nafasi ya pili, ambapo leo pia tulishuhudia afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Ali Kamwe alisema kwamba leo ni mchezo ambao wataenda kufanya vizuri. Mbali na hapo kuwatangazia ile anniversary ya miaka 89 ya Dar es Salaam Young Africans ambayo itafanyika pale Green City Mbeya. Yote yanachagizwa pia mwamko mkubwa kwa ushindi wa leo ambao utatokea hapa Azam Complex Chamazi. Niko na mwenzangu Clinton Epimac, kila kitu kipo under control, kiko vizuri, utaweza kupata hisia za mashabiki wa soka vile ambavyo leo hii Wanasema nini kwenye huu mchezo wa NBC Premier League ambao unachezwa siku ya leo Februari 5, 2024. Nitoe shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu ambao ni Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha vizuri kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake kwa 100% kabisa. Sifa bora, kwani wanafunzi ambao wanamaliza kidato cha nne wanapata matokeo mazuri ya kujiunga na kidato cha tano. Lakini ina mabweni ya kisasa, madarasa ya kisasa, maabara kwa ajili ya kujifunzia masomo ya sayansi kwa vitendo na maktaba za kisasa. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools ujionee pia masomo mengine ya ziada ambayo wanatoa, kilimo biashara, mashamba pale ya kisasa. Mbali na hapo, somo la muziki, lugha ya Kichina pia wakiwa wanafundisha pale. www.sullivanprovost.ac.tz ndio ambayo website yao. Sweet Africa Hotel, udhamini mkubwa sana kutoka mkoa wa Morogoro. Suni tu itaenda kufunguliwa pale mkoa wa Morogoro Msamvu. Sasa pale unapofika mkoa wa Morogoro hivi sasa, cha msingi basi au cha muhimu ni kuweza kufahamu wapi ambapo unaweza kupata huduma nzuri ya malazi, chakula, lakini pia vikao mbalimbali, parking nzuri kwa ajili ya usafiri wako na hata pia huduma ya internet free wifi ikiwa inapatikana. Ni sehemu moja tu, Sweet Africa Hotel, ambapo hivi soon inaenda kufunguliwa pale mkoa wa Morogoro. Parking ya kisasa kama nilivyokuambia, vyumba vyao ni self contained kwa bei nafuu sana. Hawa wanaitwa Sweet Africa Hotel. Tembelea kurasa za mitandao ya kijamii za J&R Mtita TV ujionie yote hayo kwa Sweet Africa Hotel. Social Education Center, bila shaka elimu bora kwa ajili yako. Taaluma pia ambayo unaipata hapa itakuwezesha kuweza kujiajiri, lakini pia hata kupata ajira, kwani kozi zao ni kozi ambazo hivi sasa zina manufaa makubwa. Computer application and maintenance kozi, lakini pia ambazo fupi fupi, kozi za ushonaji, batiki zikiwa zinapatikana pale. Mbali na hapo kuna kozi nyingi kama business study, zote ziko zinapatikana pale. Kozi KMK. Mbali na hapo wana kumbi za biashara, wana kumbi kwa ajili ya sherehe, sherehe za aina zote, harusi, kila aina ya sherehe, lakini kumbi zao ni full AC. Watembelee kupitia ukurasa wa Instagram kama kwa jina moja tu la Social Education Center. KD Car Accessories, wakali wa kupimpu magari hapa town, wanatupa udhamini mnene. Wanapatikana pale Mnazi Moja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi, Dar es Salaam. Nunua gari yako leo hii, agiza kutoka bandarini, kishafika muonekano tofauti, watakupatia KD Car Accessories. Watembelee kupitia Instagram kwa jina la k.d_car_accessories. E bwana, sisi tuko hapa Azam Complex Chamazi kwa ajili ya matukio yote, coverage ya mechi kabla na baada. Tusikie vile ambavyo itavyokuwa Dar es Salaam Young Africans, kama atapata alama tatu dhidi ya Dodoma Jiji au ataweza kuziangusha au atapata sare siku ya leo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.